Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni, na hili bwana ni jambo zito kidogo kwa namna moja au nyingine, kutokana na statement ambazo amezitoa. Huyu hapa si mwingine bali ni Baba Levo. Bwana Baba Levo bwana amezungumza vitu ambavyo vimetoa watu wasiwasi. Tunaelewa kabisa kwamba wadau mbalimbali walikuwa na wasiwasi, walikuwa wanaanza kujiuliza kwamba what's going on, bwana, nini kimetokea mpaka kumuona moja kati ya watu ambao walikuwa ni masapota wakubwa sana wa Harmonize before, lakini wakaja wakamuhama wakaenda kwa Diamond Platnumz, and then sasa hivi tumemwona tena yuko kwa Harmonize kutokana na video ambayo ilirekodiwa na Harmonize siku ya jana na ikapostiwa katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Yani Harmonize aliposti jana video kutokana na mtu ambaye amekutana naye studio pale studio za Wanene jijini Dar es Salaam. Hapa tumzungumzie mtu mwingine, tunamzungumzia H Baba. H Baba bwana ni mmoja kati ya wadau ambao tunafahamu kabisa kwamba kwa muda mrefu alikuwa na vita nzito na Diamond. Sasa H Baba baada ya kuonekana akiwa yupo katika vita na Diamond Platnumz bwana, ni kwa muda mrefu Harmonize alivyokuja kujitoa tu pale WCB, moja kwa moja H Baba akaanza kumsupport Harmonize, and then at the end of the day ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye aliona kwamba havimlipi, havimpi maslahi ambayo yeye alikuwa ana expect kupata kutokana na ukaribu ambao yuko nao na Harmonize. Ikabidi H Baba aondoke kwa Harmonize na akaanza kumsupport Diamond Platnumz. Hapo ndipo akaanza kupata madili ya hapa na pale, lakini hivi karibuni tukaanza kuona kwamba machawa wa Diamond ambaye ni Baba Levo pamoja na Mwijaku kama vile wanampiga gepu kubwa sana H Baba. H Baba sasa kuonekana kwa H Baba katika Insta story ya Harmonize kwa muda mrefu baada ya kumsema sana Harmonize vibaya kwa muda mrefu, ni kwamba hivi karibuni bwana ameonekana akiwa yuko studio na Harmonize huyo huyo. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wakaanza kuhisi kwamba huenda H Baba akawa amerudi tena kundini Konde Gang, yani amerudi tena katika kumsapoti Harmonize kwa namna moja au nyingine. So ni kitu ambacho kiukweli kimeonyesha kwamba jamaa kama vile anatapatapa, mara yupo huku mara yupo kule. Kwa hiyo Baba Levo bwana, kuna jambo ambalo amelizungumza katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni. Alifanya press conference, na katika hii press bwana Baba Levo amezungumzia kuhusiana na jambo ambalo H Baba ameonekana katika Insta story ya Harmonize, ambapo moja kwa moja Baba Levo amesema kwamba H Baba kwa wao Waha wanawaitaga watu wa namna hii kama vitatange, yani mtu ambaye anatangatanga mara yupo huku mara yupo kule, kutokana na kwamba ameonekana akiwa anamsupport Harmonize mara tena anamsupport Diamond Platnumz, vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba huyu jamaa bwana hana msimamo. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza, na hii yeye kwa upande wake Baba Levo ameweka wazi kuhusiana na story nzima ya H Baba tokea alivyotoka kule kwa Harmonize mara ya kwanza na kuja kwa Diamond, akaeleza kwamba sababu ambayo imemfanya H Baba alionyanyuka nayo Konde Gang kuja nayo WCB, alidai kwamba Harmonize alimuibia wimbo, lakini baada ya hapo moja kwa moja akaamua kuja kwa Diamond na Baba Levo akasema kwamba yeye alimpokea na yeye makusudi kabisa alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka kumtoa Mwijaku katika utawala wa Diamond. Hilo ndo lengo la Baba Levo. Baba Levo alidai kwamba alimchukua H Baba ili amtoe Mwijaku katika utawala wa Diamond, lakini at the end of the day alichokuja kugundua ni kwamba H Baba kila anavyozidi kumfundisha jinsi ya kuwa influencer au jinsi ya kusimama na kutangaza kampuni za watu, umeona kama yeye mwenyewe Baba Levo anavyofanya, amegundua kwamba H Baba bwana uwezo huo hana. Umeona ni kwamba Baba Levo mwenyewe amegundua kwamba H Baba uwezo wa kusimama na kutangaza kampuni hana. Kwa hiyo moja kwa moja akaonyesha tu kwamba hapa hakuna jinsi, ikabidi arudi kwa Mwijaku waendelee kufanya kazi, kwa sababu amegundua kwamba Mwijaku ana uwezo mkubwa sana wa kupromote biashara za watu tofauti kabisa na H Baba jinsi alivyo. Sasa basi Baba Levo akaongezea kusema kwamba kwa hiyo kama H Baba baada ya kuona kwamba madili huko alipokuja kwa Diamond pia anayakosa, kama ameamua kurudi kwa Harmonize wala hakuna tatizo, yeye arudi, mambo mengine yaendelee, kwa sababu hata kutoka kwa Harmonize hakuna mtu aliyemtoa au kumuita, alikuja yeye mwenyewe. Kwa hivyo basi kama ameamua tena kutoka kwa Diamond arudi kwa Harmonize, ni yeye mwenyewe na maamuzi yake. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Baada ya kuzungumza hayo, baada ya Baba Levo kuzungumza hayo bwana, ni kwamba wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na swala hilo, na kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekisema. Kwa mfano Kuna page hapa wameelezea kwa kirefu kabisa, wameandika kwamba baada ya H Baba kuonekana akiwa studio na Harmonize, Baba Levo anasema kwamba wamuache aendelee kutangatanga, haina shida maana anatafuta pesa. Baba Levo amesema kuwa yeye ndiye aliyekuwa anamtengeneza H Baba ili ampoteze Mwijaku kwenye usemaji wa makampuni, jambo ambalo limeonekana kwamba lilishindikana kutokana na uwezo mkubwa wa Mwijaku kuzungumza katika makampuni tofauti kabisa na uwezo mdogo aliokuwa nao H Baba. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa bwana, baada ya hapo mwenyewe Baba Levo aligusia akasema kwamba unajua kwenye issue ya kutangaza makampuni ya watu huwa unahitajika uwe kidogo una trick na skills fulani ili uweze kurepresent vizuri biashara za watu. Sometimes unaweza ukarepresent biashara ya mtu, mwisho wa siku mwenyewe tajiri akaona kama unamharibia. Akatoa tena mfano mwingine kwamba kuna msemaji mwingine yule muuza magari, anadhani hapo moja kwa moja alikuwa anamtupia kidongo Doto Magari, huyu ni Baba Levo, akasema kwamba yule naye pia alienda China kwenda kusemea makampuni, lakini at the end of the day ni kwamba kilichoonekana kule anachokifanya ni kwamba alikuwa anawatupia madongo watu ambao wako Dar es Salaam. Ameenda kutangaza biashara ya watu China, lakini anatupa madongo kwenda kwa watu waliopo Dar es Salaam. Umeona bwana, kwa hiyo moja kwa moja ikaonekana kwamba jamaa anakosea, na sasa hivi amesharudi Dar es Salaam, yupo anaendelea na biashara zake nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna comment hapa ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Mohamed Maulida anasema kwamba bwana jamaa amemzidi Mwijaku hata kuongea. Ya, hii ni kweli. Yaani katika watu ambao wanajua kuzungumza, Baba Levo bwana ni mzungumzaji mzuri. Jamaa ana trick za kucatch attention pale anapozungumza, kwa sababu huyu amekuwa ni mtu ambaye Baba Levo akiongea kidogo anaweka kibonzo, watu wanacheka, mnatulia. Hata kama ulikuwa unasinzia, unatulia, unaanza kumsikiliza, anakupa point. Akiona tena watu wameanza kuboreka, anadondosha tena kibonzo, watu wanacheka, anakupa tena point na vitu vingine vinaendelea. Lakini kwa watu wengine tumeona kidogo wanalegalega kwenye pande hiyo. Huyu hapa anaitwa Bwakila ameandika kwamba bwana Diamond na Konde Boy tunawadai kwa ngwaru nyingine. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Watanzania wengi sana hawajui kama okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba baba H Baba upepo mdogo ndio unaomsumbua. Umeona eh? Umeona bwana, kwa kuna watu wanasema kwamba ni H Baba upepo hana. Okay? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Alia Bakari anasema kwamba bwana ngoja Doto atoke msikitini, leo ni Ijumaa. Okay, kwa hiyo maana yake hapa ni kwamba kuna kijembe hapa ambacho Baba Levo amemtupia dongo Doto Magari, ametupia dongo. Sasa hili dongo sasa hivi tunajua kabisa kwamba Doto Magari atakuwa yuko msikitini. Hii ilikuwa ni Ijumaa by the way. Kwa hiyo akitoka tu nadhani lazima atamvaa. Of course, kama kawaida yao ni watu ambao wanatupianaga maneno. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.